Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wa la fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika wasaa na ukumbi hunu wa darsa yetu ya Jumatatu iliyochaguliwa na ndugu zetu na mama zetu, maukhti zetu walioko UK. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awafungulie, Mwenyezi Mungu awatakabalie. Kadhalika tumuombeni Mwenyezi Mungu. Kuna wengi wametuomba dua wakati kama hunu, kwa saa kama hizi na katika kikao kama hichi. Kuna ambao ni wagonjwa, haswa nikimuiwa mzee wangu Bashir alioko hoko hoko kwenu London, huko hospitali. Mwenyezi Mungu atampa afya yeye na wengineo, kila wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya. Alhamdulillah. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atawatatulia matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu awasulihishie watoto wao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa letu tuendelea katika kuzungumzia mauti. Na mauti ndo kitu chataka kizungumzwe sana, kwa sababu yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kutuambia akthiru min dhikri hadhimil ladhat, tukithirishe kutaja zenye kukata ladha, yani mauti. Tuyazungumze sana. Na katika ajabu ya mauti Mwenyezi Mungu alivyoyaelezea katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu wa mauti ameelezea kwa namna, wallahi kila mtu, yani haifai kufananisha Mwenyezi Mungu na mtu kabisa, ni haramu. Lakini kawaida anayekielewa kitu hukizungumza kwa njia ambayo kwamba yeye akielewa, kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu ndo aliomba mauti Subhanahu wa Ta'ala, akayaweza kuyazungumzia mauti kwa njia ambayo kwamba mwanadamu lao akitia kwenye akili, lao akayatia kwenye fahamu, ataweza kuelewa mauti hakika yake ni kitu gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipojua kwamba mwanadamu atakuwa hakuna kitu akikimbiliacho, yani kitu unachokiogopa, kitu unachokikataa, kitu ambacho hukipendi, kitu ambacho kwamba watamani kuwa mbali nacho kama mauti, akatuelezea hivi: Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Waambie ewe Mtume Muhammad, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, awaambie kitu gani? Innal mauta alladhi tafirruna minhu, yale mauti ambayo kwamba nyinyi mwayakimbia. Amejua kwamba sisi tutakuwa tukiyakimbia. Jamanini, Kiswahili kifasaha sana, kuna kukikimbilia kitu, kuna na kukimbia kitu. Kukikimbia kitu ni kwamba wewe wakikimbia, wakiogopa, hutaki kikufikie. Lakini Mwenyezi Mungu kama anatuambia nyinyi hamuwezi kuyakimbia mauti, na kila anayekimbia mauti ajue ayakimbilia. Ni kwa mfano upande huu, wewe uko upande hunu, wewe uko upande hunu, mkono ambao kwamba mimi nina saa, au tuseme hivi, wewe ni huyu, wewe ni huyu, na mauti ni haya. Ilikuwa yatakiwa kiakili ukikimbia uende hivi, uwe mbali, lakini Mwenyezi Mungu atupigia mfano katika Qur'ani, qul innal mauta alladhi tafiruna minhu, yale mauti ambayo kwamba nyinyi mwayakimbia, kumbe mwayakimbilia, fa innahu mulaqikum, mwakutana nayo face to face. Kila ukikimbia, ukiyakimbia mauti, kumbe wayakimbilia. Manake mauti yaja mbele yako, maana mauti yaja mbele yako, na mtu hawezi kukimbia kwa nyuma.
Gari ndo ina reverse, mwanadamu hendi kinyume, mwanadamu henda kwa mbele. Kama Mwenyezi Mungu atuambia mauti yaja hivi na wewe enda hivi. Kwa hiyo mwakutana face to face. Kwa hiyo kila ukiyakimbia mauti maana wayakuta haraka zaidi. Dawa ya kutokupatikana na mauti kwa haraka ni kutoyakimbia. Usipokimbia ukabaki pale pale, yale mauti yaja taratibu. Lakini wewe ukikimbia wazidi kwenda kukutana haraka. Subhanallah. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, waambie innal mauta, hakika yale mauti ambayo kwamba nyinyi mwayakimbia, maana yake mwayakimbilia. Kwa lugha fasaha, kila akimbia mauti ajue ayakimbilia mauti. Fa innahu mulaqikum, nyinyi muyue mwenda kukutana nayo. Huwezi kukutana na kitu ambacho kwamba nacho hakiji. Kukutana ni kwamba hichi kimepanga na hichi kimepanga. Kama sikukutana, huambiwa kwenda kukikuta. Kuna kukikuta na kukutana nacho. Kukutana nacho ni kwamba kile chataka kukutana na wewe na wewe atakuta. Kwa hiyo mauti yataka kukutana na sisi. Sasa wewe dawa yako ukiwa hutaki kukutana na mauti, bakia pale pale, usiogope. Na kutoogopa mauti si kuwa mimi siogope, ni kujiandalia. Kawaida lao mtu akaambiwa bwana, kuna polisi waletwa, kuna masaidi watateremshwa. Atakayekubabaika ni yule anayefanya mambo ambayo kwamba hayafai, yule anaenda kinyume, yule anayefanya makosa. Lakini yule ambaye kwamba ajijua yeye ni innocent, kwamba na waje na teremshe na jeshi lote, mimi sibabaiki. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika uongozi wake, katika mafundisho yake, katika kutuelimisha kwetu sisi umma, alitutaka sana tuishi kulifikiria hili tukio la kifo, tukio la umauti. Akatwambia kwamba twatakiwa tukithiri sana kulitaja. Si maana mauti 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 mauti, la maana tusiwe na tamaa ya kuishi sana, tufanye haraka katika kufanya mema, kwa sababu mbora wetu ni yule ambaye kwamba twala umruhu wa hasuna amaluhu, amepata umri mrefu. Na umri mrefu si lazima miaka 60, 70, 80, hata siku moja ni umri mrefu kwa ikiwa utaufanyia taa. Na pia akatukataza tusiwe tumepatikana na matatizo, mtu atamani kufa, mtu atamani kuondoka, mtu atamani afadhali kama siku za la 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 la. Haya pia hayatakiwi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja, kama hadithi aliyoipokea Abdullah bin Umar, sikiliza makini, hii ni hadithi, sikiliza kwa makini namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam atuelezea maisha, namna gani anielezea mimi na wewe hapa tunapoishi ni watu wa aina gani, twaishi kwa mpangilio gani. Abdullah bin Umar asema radhiallahu anhuma, akhadha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam bimankibi, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alinishika bega langu hivi, mshika hivi. Na hapa pia tupata mafunzo. Ukitaka kuzungumza na mtu ambaye kwamba wataka kumpa ujumbe au fahamu ujumbe au sikilize vizuri, mshike sehemu, mshike sehemu, bora iwe ni sehemu yafaa kushika. Wataka kuzungumza na mkeo, mshike. Wataka kuzungumza na mumeo, mshike. Kama mtoto waambiwa ni uzuri, ukitaka kuzungumza naye umshike sikio. Ndio pale Waswahili utasema tena mmemshika na sikio, mmemshika na sikio, haikufalia neno. Manake mtoto ukimshika sikio hasahau. Ndio ukaona ile hadithi ya Ibn Abbas, miaka 5 asema Mtume swalla sallam alinishika sikio, hakusahau. Miaka 5 hakusahau kwamba aliwahi kushikwa sikio. Lakini mtu mzima mshike kichwa, mshike mkono, ukitaka kuzungumza naye mshike mabega kama alivyofanya Mtume swalla sallam. Akhadha bimankibi faqala, akanielezea mimi. Mtume swalla sallam amuelezea Abdullah bin Umar, mtoto wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kun fi dunya kaannaka gharib, siku zote ukiishi duniani ishi wewe ni mgeni, na mgeni ahitajiwa kurudi kwao. Na Waarabu kwambia ya gharib ga adib, e mgeni, kuwa na adabu na pale ulipofikia, usije ukafanya yasotakiwa, usije ukafanya ya kuudhi, usije ukafanya yasopendekeza. Fanya lile ambalo kwamba mtu ataufurahia ugeni wako, sio wewe ni mgeni, ukifikia mahala tayari watu haye mekuya hoyo amesha Ingia. Wenye nyumba hawana raha, hakuna kufurahikiao kuwa mgeni. Mpaka ukitaka kujijua wewe ugeni wako pale mahala umefurahikiwa, ni upate simu baada ya kuondoka, bwana, ziara matembeleo yako au safari yako ilikuwa fupi sana, twaomba usitusahau, ukipata tena nafasi njoo. Ukiona umeenda mahala hakuna alokupigia simu hata mmoja kukwambia twatamani uje tena, jua hutakiwi, usiende tena pale mahala. Au ukiona mtu bana, haya nenda haya naondoka, haya inshallah uende salama, urudi salama. Mbona haraka, tungefurahi lao utaketi tena, ongeza angalau siku moja, nipe mimi simu nizungumze naye mke wako, nipe simu nizungumze naye mume wako, nipe simu nizungumze naye mamako, nipe simu nizungumze naye babako, angalau ongeze ngaa siku mbili tatu, lakini inshallah nenda salama, hakuna neno, alhamdulillah tumefurahi pia, sihaba, hakuna neno. Jua we. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea tujijue sisi hapa duniani ni twatakiwa tuishi vipi wenyeji. Kun fi dunia, kuwa katika hii dunia, kaannaka gharib, kama wewe ni mgeni mpita ndia, au abiru sabilin, ima ni mgeni au mpita njia. Na mpita njia siku zote hajimakini na pale na ile sehemu alokaa. Hata nakumbuka kiswa, bwana mmoja alisimama sehemu, si sawa namna alivyosimama, lakini hichi kiswa malengo yangu ni mahala pengine. Alikuwa na mnyama wake amepanda, au tukikielezea kwa uzuri, kulikuwa kuna mnyama amesimama katikati ya jangwa, sehemu hakuna miti. Sasa ule mnyama aliposimama, kukawa kuna kivuli upande mwingine. Ule bwana akaenda akaketi pale kwenye kivuli, akakaa. Ule mnyama mwenyewe yuaota jua vizuri, yeye akaona hapa mnyama amesimama na hapa kuna kivuli, mimi niwache mimi hapa nipate kujipunga upepo, nikimbie hili jua. Akakaa ile sehemu. Alipokaa ile sehemu kwa muda, kisha akasema wacha nende nikatafute maji ninywe, nirudi tena nikae mpaka jua lizame, niendelee na safari yangu. Alipoondoka yeye, akaja mwingine, kaa kwenye kivuli cha mnyama, hamjui yule mnyama manani. Akaja mwingine akakaa. Yule bwana aliporudi akamwambia yule bwana, mahala pangu hapo nipishe mwenyewe, nilikuwa nimekaa hapo, nimeenda pale tu kwenda kunywa maji. Akamwambia la, hapa si pako, mimi nimekuja hakuna mtu hapa mpango. Wakazozana mpaka ikafika hali kupigana. Walipokuwa hupigana, mara mwenye mnyama ametokea akaja, hawa upigane, akatukua mnyama akaenda zao. Sasa nyinyi mwapigania nini? Kivuli changu kiko wapi? Kiko wapi? Nyinyi mwapigania kivuli, kivuli mwenye kivuli ameshakitukua kivuli, muko wapi? Sasa ndio Mtume swalla sallam akatwambia, au abiri sabili, ni mpita njia, kwa maana hapa si pako. Mara ima utapakosa pale mahala au utakosekana wewe. Sasa kweli walikuwa wana akili hawa wawili wapiganao kupigania kivuli, mwenye kivuli huyo umetukua hayawani amekwenda zake. Subhanallah. Na ni wangapi leo wapigania dunia, mara ukasikia ule amekwenda zake. Leo ni wangapi wameshtakiana, Waislamu, ndugu, familia moja, pengine mtu na babake, pengine mtu na mtoto wake, pengine ndugu na ndugu yake, baba na mama, pengine mtu na mkewe, pengine mume na mke na mumewe, pengine mama na mtoto, wameshtakiana wakafunguliana na makesi. Nini, huyu amenipokonya hichi, huyu ametukua si changu, huyu ametukua ni hichi, wakakatana. Kesi zikaendelea miaka 10, miaka 5, miaka 20, amekufa akaja mwingine, hatii akili huyu kwamba huyu aloshtaki kushtakia hichi amekufa akaondoka, na huyu pia na ataondoka, na mimi nitaondoka. Wao wakawa ni kesi henda kurudi tena, wakawa na hasara, na hasara. Kwa hiyo Waswahili kuambia kesi za ndugu faida kwa mawakili. Hata nakumbuka kule kwetu Lamu kuna ndugu wameteta, wameshtakiana wao zita wao wakati ya mawakili, wale mawakili kila siku hula dina pamoja. Wakapita wale ndugu huyu ameagana na wakili wake na huyu ameagana na wakili wake. Ule wakili akamwambia njoo mahala fulani, na ule akamwambia njoo mahala fulani, na wale mawakili wenyewe wameagana sehemu kama ile. Wakija wale mawakili hucheka, asema si tuko hapa bwana, tupiga dina kidogo, tusubirini.
Wale wamekaa meza mbali wanaogombana, mawakili wamekaa meza moja, na huyu ati ampenda huyu amtetea, na huyu ampenda yule. Sema bose, kesho dina nkwako, au sijali bwana, pesa ziko tu. Wale wasikia, sijali bwana wewe. Wao huomba haswa, kumbe kuna na watatu ndani yake. Mtoaji hukumu ya kesi, kesi huongezwa ikiongezwa ikiongezwa siku ikiongezwa siku. Wale wakati akili akasema, bwana nimekusamehe, chukua fi dunia wal akhira. Yule ndugu amwambia mwenzake, nimekusamehe, sitaki kukata undugu, sitaki kuacha undugu kwa ajili ya kupata kitu. Hichi kitu ni mimi na wewe tumekitafuta, undugu tumepewa na Mungu. Sasa wengine huishi hawa ngaa Mwenyezi Mungu aliwatia tanabuhi, wakasameheana kile kitu ambacho kwamba hawakuzaliwa nacho, sicho kiliwafanya wao wakawa ndugu. Kuwa ndugu ni ule uzazi, ni kile kizazi. Wakasema kwa nini tukate kitu ambacho kwamba Mungu amekiunga kwa kukimbilia kitu Mungu sicho alotujalia sisi tuwe ndugu kwa ajili ya kitu kama hicho. Si hatukuwa ndugu kwa ajili ya mali, si hatukuwa ndugu kwa ajili ya mirathi. Sasa utakuta wengi wapigania hawa wakaondoka, wakaja tumbo lingine na wao wakaondoka, kesi zaendelea tu, zaendelea tu. Ndio Mtume sallam amfundisha Abdullah bin Umar, duniani kuwa mgeni, mgeni hendi kuguria, mgeni henda kutembelea kisha akaondoka. Lakini sasa hakikisha ukiondoka kule unakorudi kuko sawa. Au abiri sabilin, au mpita njia. Kweli mtu upita mahala ni njia, atakaa na yeye ameona hii ni njia, anasema hii nkupita mimi nkufikia. Au kwa lugha nyingine, jalia ni kama bridge, wataka utoke upande hunu uvuke uende upande mwingine, utoke duniani ufike akhira salama. Vipi utaivuka ile bridge? Uivuke kwa namna mipangilio iliyowekwa na sharia walioijenga ile bridge. Kwa hiyo mwanadamu wakati anapokuwa na hisia kwamba yeye ni mgeni, hababaishwi na matukio ya siku moja siku mbili. Nikupe mfano. Umeenda safari, umetoka zako London, umekuja mathalan wenda zako Kenya, wenda zako kwenu Tanzania, wenda zako kokote. Transit umeshukia mahala, umepita ni Ethiopia, umepita ni Amsterdam, umepita ni Turkish, umepita ni Qatar, umepita ni Tanzania, umepita ni nchi yoyote, ni Yemen, umeshuka transit. Ukaambia bwana kutakuwa na transit 24 hours. Ukapelekwa hoteli, kule hoteli ukifika ukaangalia ukutani, unaona ukuta mchafu mchafu, pazia chafu chafu, choo pangine ukikiangalia hakiridhishi namna hiyo. Bila shaka utasema one day tu. Haswa ukijua kule wendako, maandalizi ulioandaliwa, unazipendi wawapenda, waja kuonana na mzee wako, mzee ambaye kwamba wampenda na yeye akupenda, ingawa ni wachache. Nakumbuka safari moja rafiki yangu alikuja kutoka London akanambia, bana, mmetamani kufunga Ramadhani na mzee wangu. Kamwambia hukutamani kufunga Ramadhani na mzee, umekimbia masaa mingi huko London. Naambia nina miaka 20 bwana sijafunga Ramadhani Mombasa. Kamwambia ulikuwa ukisotea mpaka masaa yawe mengi ndio uje ufunge. Natamani mzee tu. Kamwambia kutamani mzee, mzee wako siku zote huko, mbona hui? Sasa masaa yamekuwa mingi ndio umemkumbuka sasa, umekumbuka shuka wakati kumeshakucha. Sasa kule wendako wajua babako akusubiri kwa hamu, mama akusubiri kwa hamu, ndugu zako akusubiri kwa hamu. Zidisha, una na kipenzi, ima mkeo au mumeo, una na watoto wakupenda wawapenda. Sasa je, litakutia dhiki ukijua ni masaa tu fulani hapa, kisha asubuhi safari nitakwenda zangu. Pe pengine usiku mzima utaketi uchatu na atakulala nitalala ndegeni. Kwa nini usiingiwe na dhiki ukawa huna raha nini, chumba si kizuri? Kwa sababu wajua wewe ni nani? Gharib, ni mgeni pale, hukuja kuketi. Kwa hiyo ile shuur, ile hisia, ile feeling ya kuhisi kwamba wewe duniani ni mgeni, matatizo matatizo, maskini, dhiki ya maisha, balaa, maneno maneno ya waja, kukosa kazi, kukosa kupendwa na waja, hayatokutia dhiki kwa sababu wajua ni masaa maalumu, kisha utaondoka. Sasa suala kule utakapofika, umeandalia, kunao wa kukupokea, kunao wa kukufurahia, na hakuna ila ni amali yako njema. Kwa hiyo Kitu kinachotusaidia ni feelings kwamba sisi ni wageni. Tunapokaa duniani tukahisi kwamba sisi hapa duniani ni wageni, na kulluna rahiluna, sote tutaondoka, hakuna atakayebaki, hakuna atakayekudumu. Kama waliondoka waliondoka, kama walomiliki walomiliki, walimiliki sana, wako wapi? Walijigamba sana, wako wapi? Walijidai sana, wako wapi? Walifakhirisha sana, wako wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ayahsabu anna malahu akhlada, adhania kwamba mali yake atamweka milele, afya yako itakuweka milele, familia yako itakuweka milele. La, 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 la. Mwanadamu hapa duniani hujigamba ima akiwa na mali, huona mambo ya duniani, mimi chochote kikitokea mali ninayo, au familia, chochote kitokea jamaa zangu wako na mimi, au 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 au, lakini akhira hakuna ila ni amali. Si mali atakaokufaa, si familia atakaokufaa. Yauma yafiru almar'u min akhihi, watu watakukimbia haswa. Akh, akh. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ametanguliza ndugu? Kwa sababu mara nyingi ndugu ambaye kwamba hisi ule undugu ni mara nyingi ukipatikana na jambo wako tayari kusimama nawe, haswa akh. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Allah Musa, sanashuddu aludaka bi akhika, tutakutilia nguvu kwa ndugu yako. Sababu ndugu akiwa ndugu, ndugu akihisi undugu huwa ni mzuri sana. Hakuna kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu kama ndugu, na hakuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu kama ndugu. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidina Ali, innama anta akhi wa ibnu ammi, wewe ndi ndugu yangu. Kwa sababu wajua hakuna daraja nzuri kama mtu kuwa ndugu yako. Ndugu anayejua maana ya ndugu, yule ambaye kwamba yuko tayari kusacrifice matatizo yamfikie yeye, lakini asikufikie wewe. Lakini ikiwa ndugu yeye ndio akupangilia matatizo, yeye ndio akupangia mijungu, waishi maisha ya hatari sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hiyo siku ya Kiyama, wale ndugu walikuwa ukijizatiti nao, wale ndugu ambao ukijiproud nao, wale ndugu walikuwa ukijifakhiri nao, wale ndugu walikuwa ukiishasha nao, watakukimbia. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine asema, yule asofanya mema, yawaddu almujrimu yawma idhin, atatamani ule mwenye makosa siku hiyo, lau yaftadi, lau ataweza kujikomboa, bi akhihi wa sahibatihi wa banihi. Muona mwanzo jikomboe na wale ndugu zako, wale ndugu walikuwa wakikusapoti. Leo kuna ndugu wingi wasapoti watu katika mabaya, hakuna neno, simama na sisi tuko na wewe, najua kwamba yuko kwenye mabaya. Lakini siku ya Kiyama utaambia Rabb, kwa nini usiwatukue? Hawa ndio sababu kubwa. Lakini la, sababu hukulazimishwa, ulikuwa una khiari. Lakini ujue kwamba kitu cha kwanza utakachokuwa uko tayari kujikomboa nacho ni ndugu zako, wale ambao kwamba leo wajidai wawapenda sana, wawathamini sana, siku hiyo utataka kuwatoa. Subhanallah. Kwa hiyo mwanadamu hapa hujizatiti, hapa duniani huishashia, hapa duniani hujifakhiri, hapa duniani hujiproud kwa kuona ana ndugu, ana fasila, familia, ana marafiki, ana mke, ana mume, ana mali, lakini siku hiyo zote zitamkimbia, itakao kubakia ni amali njema. Je, unao amal? Kwa hiyo maandalizi ya kurudi kule kutoka ugenini tulioko nao ni duniani ni amali njema. Kwa hiyo mauti, wakati tutapokuweka nasba ayunina, mbele ya macho yetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mauti katika mumayizati zake, yani katika faida zake, ma dhukira fi kathirin illa qallalahu, hayatajwi mauti katika kitu chingi ule utakiona hakina faida. Leo tukakutajia utajiri wa Harun Rashid. Harun Rashid ni mmoja katika Waislamu yani ni moja katika watu waliwahi kutawala dunia mzima. Unajua maana kutawala dunia nzima? Manake aliwahi kutawala kuanzia jua linapotoka mpaka jua linapozama, kuko chini ya ufalume wake, kuko chini ya government yake. Sio ni UK, sio ni USA, sio sijui sehemu linapotoka jua, jua likitoka laanza kutokea wapi mpaka linapozama, hakuna mahala utakwenda jua latoka au lazama ila utakuwa uko chini ya ufalume wake. Yeye na Nabii Allah Suleimani, wawili katika Waislamu na wawili ambao walikuwa si Waislamu, Bukhtanasar sijui na mwingine wanne. Hawa ndio walimiliki dunia yote. Huyu Harun Rashid alomiliki dunia nzima, huyu Harun Rashid ambao sasa hivi haitotokea wala haitowezekana, haitotokea wala haitowezekana. Harun Rashid, safari moja alikuwa kuna bwana mmoja akimpenda Harun Rashid akiitwa Ibn Sammak. Huu ni mwanachuoni mcha Mungu. Ye Harun Rashid alikimpenda. Huyu bwana alikuwa hapendi kwenda kwa Harun Rashid kwa sababu hapendi kwenda kwa watu wa dunia, hapendi kwa huyu Harun Rashid alijenga nyumba haijawahi kujengwa nzuri kwa mtazamo wake yeye. Akamuita Ibn Sammak akamwambia, bwana, nataka uniangalie hii ni nyumba yangu. Akamwambia, nijua mimi na dunia sijui kuangalia. Aiangalie tu niambie ina ila gani? Akasema ila yake kubwa, mwenye hii nyumba atakufa. Hiyo ndio ila kubwa, la ungekuwa ataishi milele basi ingekuwa nyumba ni nzuri sana, lakini maadamu ataiata, faida yake ni nini? Mmoja katika siku alikuwa Harun Rashid amemuita Ibn Samak na alikuwa Ibn Samak amwambia, mimi bwana sipendi kuja kwako kwa sababu sengine hutaka kukwambia kitu nkaogopa. Nyi wafalume mwajulikana, akili zenu za watosha nyi wenyewe. Sengine jambo la sawa, lakini ukaamua tia ndani yeye, funga yeye, kama kisa kilompata Abu Nuwasi na mfalume. Abu Nuwasi, kulikuwa kuna bwana mfalume apenda sana Abu Nuwas. Huyu ni mwanachuoni, sisi huita Abu Nuwasi, Bunuwasi, lakini jina lake ni Abu Nuwas. Alikuwa ni mcha Mungu, mwanachuoni na ana maneno ya hikma sana. Safari moja alikuwa kwa mbele ya mfalume, kukawa kuna mashindano ya shairi, mashairi kusifiwa mfalume. Sasa kuna bwana mmoja mashairi ayatoao ndivyo sivyo. Abu Nuwasi akakataa, akasema haya mashairi hayamo. Mfalme akaona amefanya wivu, akamwambia mtieni ndani. Akaenda katiwa ndani. Akaketi siku za kuketi, kisha akatolewa, kukawa kuna mashindano mengine. Sasa wamekaa, Abu Nuwasi pia ameitwa. Akaja yule yule mshairi wa siku ile, akisimama tu Abu Nuwasi ameinuka. Mfalme akamwambia wenda wapi? Akamwambia ndio zangu kuingia jela mapema kabla hujanihukumu. Maana najua sitoweza kustahimili, atasoma ndivyo sivyo, sitokubaliana naye. Sasa afadhali mwenyewe nende kabisa nikaingie. Sasa Ibn Samak akamwambia Harun Rashid, mimi nataka unipe amani kwamba nikikwambia jambo lolote utanikubalia. Akamwambia lakal aman, wala sitokurudisha nyuma. Huyo Ibn Samak siku moja uko na Harun Rashid, Harun Rashid akaagizia leteni maji haraka. Akaletewa maji. Nasikia kiu vibaya sana, akaletewa maji. Alipoletewa kwenye maji yale akanwa tama la kwanza, tama la pili, ataka kunywa. Harun Ibn Samak akamwambia subiri ya ayuhal malik, e mfalume, ngojea ngojea ngojea. Akashtuka Harun Rashid, kuna nini? Akamwambia lazima hayo labakia unwe. Akamwambia bado kiu imenishika vibaya sana. Huna budi lazima uyanwe. Akasema sina budi lazima niyanwe. Huna budi akasema sina budi lazima niyanwe. La, ukakatazwa hayo maji usiyanwe. Uko tayari kukomboa kwa kitu gani mpaka uyanwe hayo maji? Akasema niko tayari hata kutoa nusu ya ufalume wangu, lakini haya maji lazima niyanwe. Akamwambia tabban, kuangamia ni kwa ufalume ambao kwamba thamani yake ni nusu ya maji ya glasi. Hakuna akanwa yule bwana. Baada ya kunywa wakakaa wakazungumza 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 wakazungumza. Harun Rashid akamwambia Ibn Samak, maadhiratan, naomba msamaha kwa lugha sasa, excuse me, Kuna nini? Sema nitaka kwenda kujisaidia. Lazima nitaka kujisaidia. Sema haja ndogo imenibana sana, lazima nikajisaidia, au nitajisaidia hapa hapa, lazima mimi nitaka ukae na mimi. Akamwambia haiwezi bwana, tabani. Akamwambia lau ukakatazwa hiyo isitoke mwilini hapo, kila ukitaka kutoka kila ukitaka kuitoa haitoki, uko tayari kusacrifice kwa kitu gani? Mpaka akasema nusu ya ufalume wangu niko tayari niitoe, lakini niruhusike haya hii haja ilionishika ipate kutoka. Akamwambia tabban limulkin la yusawi nisf linisfu limulkin nisfuhu yusawi albaul. Hakuna faida ikiwa ufalume, kumbe nusu ya ufalume waweza ukatolewa kwa kununua nafasi ya kukojoa tu. Sasa nusu ya glasi ya mai na mikoyo ndio ufalume wa Harun Rashid. Subhanallah. Kweli mwenye akili ni kuipigania kitu kama hichi, ni kuipigania hii dunia. Sasa huyo Harun Rashid alipokuwa mgonjwa alimuita kamanda wa jeshi, akamwambia, bwana, mimi nina maombi nataka nikuombe na naomba unikubalie. Akamwambia lazima niyasikie. Akamwambia la, nataka unikubalie kabla sijakuelezea, uniambie nimekubali ndio nikuelezea. Akamwambia nimekubali ayuhal malik. Akamwambia mimi nitaka nikifa nina maombi matatu. Ombi la kwanza, janaiza yangu wasibebe ila madaktari. Ha? Janaiza yangu isibebwe ila na madaktari, bas, hakuna ruhusa mtu mwingine kubeba janaiza. Akamwambia amraka ya sayyidi, amri starehe. Jambo la pili, kutandikwe kumwagwe pesa chini, wale wanaotembea na janaiza wawe wazikanyaga zile pesa. Zile pesa zangu zimwagwe chini, wale watembeao wawe wazikanyaga. Akamwambia amraka ya ayuhal malik, amri starehe. Jambo la tatu, nataka ni mkono mmoja uwe nje ya janaiza, uwe wazi namna hii. Mkono uwe wazi nje ya janaiza, yani mimi nimebeba janaiza na mkono wazi nje ya janaiza, watu wote waone mkono namna hii wazi, tena msifinike chochote, japokuwa kitanga cha mkono kiwe wazi. Akamwambia amraka ayuhal malik, amri starehe, nimekusikiliza, lakini nami nina ombi, hebu nielezee hikma ya haya mambo, kwa nini umeomba mambo kama haya? Akamwambia naam. Ama jambo la kwanza la kusema kwamba janaiza yangu isibebwe ila na madaktari, nitaka watu wajue kwamba mimi katika huu ulimwengu hakuna mtu ambaye ana madaktari bora ulimwenguni kama mimi, lakini lao ingekuwa madaktari humkataza mtu asife, wangenikataza mimi. Muyue hawa madaktari hawamzuilii mtu na kifo. Kifo kikija hakuna daktari mzuri wala hakuna sijui hospitali nzuri. Wengi hufia huko hospitali, bali ofisi kubwa za Maisraeli ziko ndani ya mahospitali. Tena hospitali wani hasara mbili, hasara ya kuwa umekufa na hasara hutoki bure. Ukiingia utaweka deposit na ukitoka maiti wakamilisha. Ilikuwa ngaa wewe umeingia ni mzima, ukitoka wao wakulipe, samahani, hatukuweza ngaa kumbakisha vile vile, ametoka roho hapa kwetu, kwa hiyo hichi ngaa kitakusaidia katika mazishi. La, na mamilioni, kwa hiyo utayawata hapo hospitali. Subhanallah. Kwa hiyo Harun Rashid akatoa darasa kwa watu kwamba hey, hawa madaktari hawakusaidii jambo lolote, wakati idha jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, ikija taimu yake hakuna uhodari wa daktari, hakuna kite cha daktari, hakuna sikitiko la daktari, hakuna mahaba ya daktari, hakuna huzni ya madaktari itakao kumfanya yeye imzuilie Israeli asikutukue roho yako. Ambia nimelisikia ujumbe mzuri hunu. Haya, kwa nini tuweke pesa chini? Akamwambia nitaka watu waone kwamba hizi pesa hazifai kuwekwa kitwani, hakina thamani yoyote, hazikufaidishi lolote. Mimi leo mmemiliki sana pesa ziko za kanyagwa, hazina faida. Lakini zile nilozitoa ambazo ziko mikononi mwa watu, zile nilosaidia, mmemtibu mgonjwa, nimemsaidia mgonjwa, nimemsaidia maskini, nimefuta tozi la mjane, nimefuta tozi la yatima, zile ndo leo naenda kukutana nazo, lakini hizi zilobakia sasa hazina faida yoyote kwangu mimi.
Subhanallah. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akatuonesha katika Qur'ani kwamba mtu akifa, kitu cha kwanza anachokitamani kurudi duniani humwambia laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa, na mimi natamani ungeniongeza ngaa siku mbili nitoe sadaka. Wallahi jamani, ni sadaka kwa maiti ni kitu muhimu sana. Kitu cha kwanza anachopambana nacho akakifurahia ni sadaka. Mbali katika uhai, sadaka namna inavyofanya, hakuna tiba kama sadaka, hakuna. Na ndio Mtume swalla sallam akatulekeza, dau mardhakum bisadaqati, watibuni, waponyenyi wagonjwa wenu, wapozeni, watumilieni dawa wagonjwa wenu kwa kutumia sadaka. Wallahi, wallahi alladhi la ilaha illa hu, na apa kwa Mwenyezi Mungu, nimemsikia mtu ambao amekishuhudia hichi kiswa kwa mato yake, si masala kuelezewa, kwa mato yake anambia mwanamke nchi ya Saudia, mwanamke kama hoyo alikuwa ni mgonjwa, akaagizia mfanyikazi, akaitewa mfanyikazi. Mwanamke mwenyewe alikuwa amepatikana na maradhi ya kensa, na kensa yenyewe imekuwa ni mbaya, akaambiwa asijishughulishe na, manake kuna wanawake wengine wapenda kutuma, kuna wanawake wengine wapenda kutumikia, haswa kumtumikia mume. Kuna wanawake jamanini, hata ni hatari, hata amwambie mfanyikazi mpelekee baba tauli choni, la haula wala quwa, mpelekee nini mume wangu chumbani, kamtolee mume wangu nguo, la ilaha illallah, hayastahiki haya. Haswa chumba cha mume na mke kumtia mfanyikazi hatari. Ala kulli hal, huyu mama akaagizia mfanyikazi kutoka Indonesia. Kwa bahati katika walio apply akapatikana mwanamke, akaambiwa bwana, imekuja talabi, yani kwamba umepata nafasi ya kazi. Ule msichana akaondoka kule Indonesia akaja zake Saudia kufanya kazi. Lakini ule msichana mfanyikazi ikawa ana tabia, akiingia choni yuachelewa sana. Yule mama likamtia tashwishi na wasiwasi tendo kama lile. Mbona huyu msichana wangu wa kazi akiingia choni ana tabia gani, ana mila gani, ana miondoko gani, afanya jambo gani huku choni mpaka la kumfanya yeye achelewe? Ikabidi amuulizie, kuna nini? Kuna tatizo gani? Mbona ukiingia choni wachelewa sana namna hii? Akamwambia, mimi niliapply kazi muda mrefu sana, na kila ikija yaja ni bahati kwa wengine, kila ikija ikija bahati kwa wengine, mpaka ikaja na mimi nilikuwa mjamzito. Nikasema la, sasa hivi mimi siwezi tena kufanya kazi, ni mjamzito, mpe mwenzangu. Nikawa sina kinyongo na wenzangu. Kwa bahati mimi nimejifungua ni wiki ya pili, ikaja nafasi hini, na mimi tuna shida kwetu. Nikamwachia mamangu mtoto wangu, kamwambia utamnunulia maziwa, wacha mimi nikafanye kazi angalau tupate tutarazaki. Na mume wangu ni mgonjwa kwa kitandani. Ndio nimekuja huku sasa, nina tabia ya maziwa mingi yananitoka. Sasa huingia choni nikiyavuta yale maziwa ili yasimwagike, manake yamwagika mwagika sana. Nimezaa wiki mbili tu, nimekuja zangu hapa. Yule mama, la ilaha illallah, umemwacha mtoto mdogo kwa ajili ya kuja kutafuta riziki? Akamwambia naam. Yule mama akamwambia, haya sasa wewe, agreement yetu mimi na wewe ni miaka miwili. Miaka miwili, na kuomba kwa hisani yako tukua hizi pesa za miaka miwili na hii tikiti yako ya kurudi na hii namba yangu. Baada ya miaka miwili mtoto ameshaacha kunyonya, ameshakuwa aweza, wataka kurudi, nipigia simu. Mshahara wako wa miaka miwili yote, hajafanya kazi hata mwezi mmoja, mshahara wako wa miaka miwili kamili hini, na hizi senti zitakusaidia wewe na familia yako. Lakini haya ni mimi na wewe, watu wasijue warudi kwa ajili ya nini. Tafadhali, sadaqatu sirri hiyo, sadaka ya siri, sadaka ya siri. Yule msichana akawaaga wenzake, waondoka, wayua tena, mbona warudi huku imekushinda kazi? Akawaelezea, na yeye ameambiwa lisijulikane. Wale walioelezewa na waondoka, wakataka kitoa kisa kama hichi. Yule akaenda kaelezea kwenye nyumba kusema mama yule fulani kumbe amesafiri kwa sababu ya kadhaa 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 kadhaa.
Huyu mwanamke ambaye kwamba alikuwa na kensa, imefikia tena kwenda tena kwa daktari kuchekiwa. Akienda akichekiwa, ya laha min mufajaa. Daktari hakuamini mato yake. Akamwambia, mama, wewe umeenda hospitali yoyote baada ya kutoka hapa? Akamwambia la wallah. Akamwambia haiwezekani. Umetumia dawa yoyote? La wallah, sijatumia dawa, sijaenda hospitali, sijamuelezea mtu. Akamwambia, mama, mimi ningependa uende nje ukafanye checking. Nende wapi? Akamwambia nataka uende India. Hospitali gani? Akamwambia kuna hospitali maarufu hiyo kwa maradhi ya kensa. Yule mama akapeleka application, akaenda kipimo, akamwambia mama, wewe daktari amekusumbua, huna maradhi haya, huna kabisa, wala huoneshi kama wewe umeugua haya maradhi. Yule mama akamwambia ahsanta, shukran. Mama, usimkubali daktari kama huyo, angekuua kama amekupa dawa. Mama mwenyewe alikihisi yale maradhi, alikipata tabu na yale maradhi. Akarudi akamwambia daktari, akamuelezea. Daktari akamwambia, hebu niambia, una kitu gani umefanya baina yako wewe na Mwenyezi Mungu ambacho sisi hatukijui? Akamuelezea kile kisa, akamwambia hii ndio ilokuponya wewe katika maradhi. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madaktari wengine wamesoma Uislamu, madaktari wengine wana imani. Sio yule daktari aloambiwa, alimwambia mtu, hebu niangalie aya nzuri niandike mlangoni mwangu. Akamwambia andika fa idha maridtu fahu wa idha maridtu fahuwa yashfini. Akamwambia utafukuza basi wagonjwa, ikiwa nikiwa mgonjwa Mungu ndo hunipoza. Watu watasema na haja gani kwenda kwa daktari? Haitaki aya hiyo. La, kuna madaktari wapenda kusoma, wapenda kumsoma Mtume swalla sallam alikielekeza vipi watu wajitibu. Wao wakimtibu mtu humtegemea Mwenyezi Mungu, kumwambia ya Rabbi, tumesimamisha sababu, lakini kwako wewe alaika tuklan, mategemeo yote ni kwako wewe. Mwambie wewe usijali hiyo dawa mimi ya filmia, wala usiwe na shaka, wewe nenda zako tu nyumbani, wala usitie shaka hata kidogo. Hutegemea ujanja wao, hawategemei taufiki ya Mungu. Akamwambia hiyo sadaka ulioifanya ndio ilokuponyesha wewe. Leo ni wangapi hawafanyi sadaka ya siri? Hawamwangalii ni nani ambaye yuwalia kwa dhiki ya maisha akaweza kumsaidia. Ni yatima gani ambaye hana msimamizi? Ni mjane gani? Haswa wajane tumewasahau. Mtume swalla sallam alisifiwa na Sayyidatina Khadija akamwambia watuinu ala dhil armala, wawasaidia wajane. Mjane alofiliwa na mumewe, mjane alowatwa. Kuna wengine wameatwa hawajafiliwa, lakini hali yao maisha yao magumu. Bali kuna wengine wameolewa na hali yao ni ngumu. Ni wangapi wana waume zao na walilia maisha? Kwa sababu mingine kuomba chakula, kuomba mavazi si aibu kubwa kama kwenda kuomba tendo la ndoa. Ni haramu. Hii ni haramu, hii si aibu. Kwenda kumuomba ndugu yako kila siku, msaidie na mimi, tupe na si chakula, si haramu. Lakini huwezi kwenda kumuomba mtu akusaidie tendo la ndoa. Sasa amekubali kuolewa kwa kustirika kwa hili ambalo haliwezi kuombeka. Pia tuwasaidie maimamu misikitini. Maimamu wingi ndio wanyanyaswao, waadhini ndio kabisa usiulize, walimu wa madrasa tusiulize, hakuna wateteao, hakuna chama cha walimu wa madrasa, walimu wa dini. Wenyewe walimu wa dini maskini na wanafunzi wao ni maskini. Sasa hichi kipindi cha corona ngao walikipata angalau pangine hiyo fizi Alhamisi kama iko au Ijumaa hiyo shilingi 100 100, pengine akikusanya watoto 16, 17, manake madarasa ukiipata na watoto 20, hiyo madarasa kubwa sana. Sadaka. Hata nakumbuka kisa kingine nishawahi kukitoa hichi. Kijana mmoja mcha Mungu mfanya kazi, akapigiwa simu, mamake amepelekwa hospitali, yuko ICU. Akatoka ule kijana kwenda ICU kumwangalia mamake, akamwona hali si hali. Daktari akamwambia, hapa sisi tuna upungufu wa dawa fulani, takubidi utoke uende ukazinunue utuletee. Yule kijana akatoka na ile chemist ambayo kwamba alikuwa ameagiziwa ni mbali, maana yahitaji takriban saa kasrobo mpaka kurudi. Kwa bahati akapita petrol station kutia mafuta, akaona watoto wa paka walia, vijitoto vya paka, mama yao amekanyagwa na gari, nyau nyau.
Kitabia mwanadamu, mimi mwenyewe mamangu taabani, wate na wafile mbali. Akasahau kwamba mamake yuko taabani na anahitajiwa dawa na ametumwa kwa haraka. Akaingia grosa au mini supermarket, akanunua maziwa, akanunua na mkebe wa samaki wa mkebe wale au nyama ya mkebe, akaja akawapa wale paka mmoja baada moja, mmoja baada mmoja. Fikiria mamake yuko ICU na yeye asubiriwa dawa, lakini akaona hawa ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, nisiwawate tu. Mimi mamangu ngao kwa mikononi mwa daktari, hawa kwa mikononi mwa nani? Akawalisha wale samaki mpaka wale paka kila mmoja amelala. Akaondoka pale, akatia gari, akaenda kanunua dawa chemist. Akirudi akaja mpaka ICU kule, kuja nasi mama yuwa, akamwambia mamako alipata fahamu, mashallah, tumemtoa yuko nje. Mama very serious, imekuwaje? Akatoka akaenda kwa mama, mamake yumacho. Ma, alhamdulillah ala salama, vipi hali? Alhamdulillah, nimepata kishtuko sana, yualia. Akamwambia la mwanangu, nashukuru alhamdulillah, ila nina kitu cha ajabu nimekiona wakati mimi nilipokuwa kwenye ghaibuba, yani alipokuwa kwenye koma. Kitu gani? Akasema niliona watoto wa paka wamelala kwa tani hivi, wameinua mikono juu kama wanaomba dua. Alafu nikaota paka amekuja akanipa bubu lake, titi lake, ikawa mimi nanyonya maziwa. Nikimaliza kunyonya mimi nimeshtuka na fahamu yangu, sijui ndoto hii ni mwanangu imekuja kivipi? Akamwambia mamangu, inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, ukifanya wema Mungu haupotezi. Mamangu, mimi nimechelewa, nilipita mahala fulani nikaona watoto wa paka mama yao amekanyagwa, nikawanunulia nikawalisha mpaka wakalala, ndio mimi nikaondoka. Nikamwambia basi al-luqmatu bil-luqma, wenyewe wacha Mungu hutuambia al-luqam tadfa'u niqam, tonge moja huondosha mateso mengi, huondosha balaa nyingi, huondosha makero mengi. Al-luqam tadfa'u niqam, luqma unapomlisha mwenye njaa basi tadfa'u niqam, huondosha mateso ya Mwenyezi Mungu. Kwa Mungu amekuandikia mateso, amekuandikia balaa, huondosha kwa ile sadaka ulioifanya ya kumlisha mtu. Na ndio Mtume swalla sallam akatuambia sadaqatu sirri, sadaka ya siri ulioifanya baina yako wewe na Mwenyezi Mungu tu, atarajia tudfi'u ghadaba rabb, huovunda hasira za Mwenyezi Mungu, si tu na hukufaa wewe siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba mauti ma dhukira fi kathirin illa qalla lahu, hayataji haya mauti katika jambo jingi. Hayataji kwenye matajiri, ila utaona utajiri wao hauna maana. Hawataji kwenye umri mwingi, ila utaona ule umri hauna maana. Nabii Allah Nuhu aliishi katika utumi, sio kabla ya utumi, katika utumi 1000 illa 50 ama 950 years. Watuambia wenye tarehe miaka 500 ilikuwa kabla ya utumi, yani aliishi takriban miaka 1450. Alipoulizwa baada ya yeye kufa, umeionaje dunia? Sema raaituhu kadarin lahu babaini, nimeona kama nyumba ina milango miwili, mmeingia kwa mlango hunu nikatoka kwa mlango hunu. Basi hiyo ndo natija ya dunia aliyoiona. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wala fi qalilin illa katharahu, wala hakitajwi katika kitu kichache ila utakiona ni chingi. Ukitajiwa walioishi umri mdogo utasema ukitajiwa kina Imam Nawawi kazi walioifanya, utasema mashallah ameishi miaka mingi huyu Imam Nawawi, kila mahala hutajwa yeye, kila sehemu hutajwa yeye, kila elimu uko yeye, kila mambo ya kheri utasikia Imam Nawawi, kila nini. Hii ndo dunia. Afanyao cha kheri hata kama ni kichache utakiona ni kingi, na afanyao kisokuwa cha kheri hata kama ni kingi utaona hakuna chochote. Subhanallah. Hebu tusikilize, tutazameni kwa makini ndugu zangu. Hunaka mufaraka alladhi lahu hajmun maliyun kabir almautu yunhihi.
Kuna vitu ambavyo kwamba vina difference kubwa sana lao tukiviangalia. Mtu ana mapesa mingi, pesa nyingi sana, hakufanya mema, mauti yamregesha kwenye zero work. Mali yale ameyakusanya for long time. Pengine akwambia mimi nimesumbuka kuanzia ujanani, mimi nimefanya hili, nimetaabika, nimeteseka, nimefanya nini. Yamjia time ya kufa, yote haikufalia kitu, bure patupu. Na yule ambaye kwamba ameishi akilala kwenye jaa la taka, akila kwenye jaa la taka, akinywa kwenye mianda maji ya maji machafu ndio yuanywa, akilala mbu, kunguni, tawa humsumbua yeye, lakini ana istikama katika ibada, mauti yatamuondoshea dhiki yote ile, dhiki yote mauti yatamuondoshea. Lakini suala tuulize, huyu ambaye kwamba alimiliki mali mingi akafanya akastarehe kwa kila aina starehe, hakuna gari ila analo, hakuna chopa ila anayo, hakuna yacht ila anayo, hakuna helicopter ila anayo, ana ma private jet, ana ma guest house na mavila na ma cottage kila dunia inayojulikana. Itakapokuja mauti, kuna kimoja atakifuata. Kipi alokitanguliza? Hakuna. Moto humsubiri. Huyu hakumiliki hata nguo, dhiti mraini, ziguo ziwili tu, moja amefunika chini, moja amefunika juu. Madfu'un bil abwab, kwenye milango akikusimamia, hey, ondoka ondoka ondoka, chafu kama nini. Kitaka kuingia hoteli hutolewa, akitaka kumposa mtu hakubaliwi. Lakini ana istikama katika taa, ana istikama katika ibada, ana istikama katika kumwogopa Mwenyezi Mungu, ana msimamo katika kufanya ibada, hakumdhulumu mtu, hakuchukua haki ya mtu. Huyo starehe yote ile limemalizwa na mauti, baada ya mauti. Na huyu dhiki yote imemalizika kwa mauti, baada ya mauti. Lau tutajua hali za hawa wawili, wallahi, hali za huyu alokuwa amevama katika starehe, amemsahau Mola wake, hakutanguliza lolote kwa Mola wake, hali yake baada ya mauti, lao tungejua, wallahi tungemsikitikia, hatutungeitamani. Na huyu aliokuwa amevama katika shida, amevama katika matatizo, walideni mtuzi qardha, akitoa mwana kitwa hu mwana shikio, asipo mwana shikio hu mwana kidole, asipo mwana mbu hu mwana kunguni, asipo mwana kunguni nzi pia humkera yeye, saa zote humfuata. Lakini baada ya kufa akaambiwa, wa jannatin ardhuha samawati wal ardh uiddat lilmuttaqin, ingia pepo. Wallahi fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Hali yake namna gani leo kwa Mola wetu? Wallahi tungejua mambo ambayo kwamba tumeahidiwa na Mola wetu, tusingeona kwamba kuna starehe duniani. Ndugu zangu, almautu akhtaru hadathin fi hayati linsan, mauti ndo tukio baya zaidi na hatari zaidi kwa mwanadamu. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu anapozungumza kitu twaweza kusema amekosea, ilikuwa ataka aseme hivi hivi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuwezi kusema amekosea. Lazima kuna hikma anapotaja vitu viwili akatanguliza hichi akakichelewesha hichi, huwa kuna hikma. Mwanadamu aweza kukwambia nakwenda kutembea, nakwenda sijui mahala fulani na mahala fulani, aweza kuwa kumbe mwanzo ameenda mahala fulani, kule alotaja baadaye ndo amekwenda mwanzo. Ni katika kuzungumza tu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutaja ila kuna hikma fulani ambayo kwamba kunao walioijua hikma kama hiyo, kuna hikma ambayo kwamba hakuna weza kuijua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipojisifu yeye kama Mola, akajipa na sifa, akatuelezea na katika viumbe alivyoviumba na mambo aliyoyaumba, alituambia alladhi khalaqa almauta wal hayata, aliumba mauti na uhai. Kwa nini akatanguliza mauti? Kwamba mauti ndiyo kitu Hatari zaidi kwa maisha ya mwanadamu, kwa sababu kwenye uhai mwanadamu ana many choices. Wewe mwanadamu ukiwa hai una khiari nyingi. Unataka kufanya hili, unataka kufanya hili, unataka kwenda hapa, unataka kwenda hapa, unataka kulala, unataka kukaa, unataka kuinuka, unataka kusema, unataka kunyamaza. Una many choices. Lakini mwanadamu akishakufa hakuna khiari ila ni mmoja katika mawili, ima ende peponi, ima ende motoni. Peponi utakwenda kwa yale uliyoyatenda, na motoni utakwenda kwa yale uliyoyatenda, lakini hakuna khiari nyingine. Hakuna choice ambayo kwamba utasema hii ni choice ya tatu. La, lazima choice yako iwe ni moja tu. Na siku zote, siku zote anayasahau mauti humjia ghafla ghafla. Na ndio ukaona pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataka sisi siku zote, kun fi dunya kaannaka gharib, siku zote jihisi we mgeni, wahitajia urudi kwenu ili usiyasahau. Kun fi dunya kaannaka gharib. Ndugu zangu, hakuna kitu kibaya kama kujua na kitu ambacho ulikuwa hukijui. Kibaya sana. Mathalan, wewe uko kwenye hali ambayo kwamba hutarajii mgeni, ukajiwa na mgeni ambaye kwamba walikuwa ni muhimu sana akujie na wewe ulikuwa hutarajii. Sijui umpokee vipi, sijui umwandalie vipi, na hali haikuruhusu na wadhi hakuruhusu. Hakuna kitu kibaya kama mufajaa, surprise. Haswa surprise kama ile ni kwamba huwezi kuireplace. Unajua surprise waweza kuzireplace kwamba bwana pole, umenijia wakati si mzuri, lakini nakuomba na kutarajia upange tena uje insha Allah taala na unijulishe mapema. Sasa mauti kwa yule ambaye kwamba yeye hakuyapangilia ni surprise mbaya sana. Lakini we angalia, wamtamani mgeni fulani, watamani babako aje, watamani Sheikh Ustadhi Izudin aje UK. Kila siku ustadhi utakuja lini, ustadhi utakuja lini, ustadhi utakuja lini? Wakati ustadhi sasa amekuja, ni kwa wewe kile kitu ulikuwa nacho ushakuwa na prepare. Ndio mfano wetu sisi na mauti, kwamba tuna uhakika one day insha Allah taala Ustadhi Izudin atakuja UK. Siku akija, jamanini, haya ustadhi amefika, lini tutakutana kwa ajili ya darasa? Kwa hiyo wewe ushajiandaa na mauti, yakija unamwambia I'm ready for that, nilikuwa nimeshajiandalia. Kwa hiyo kitu kizuri mwanadamu asipate mufaja asotarajia, na ni kitu kizuri ukapata mufaja surprise ya kitu unachokitarajia. Alhamdulillah, siku zote alikuwa tuomba uje kwetu UK, si haba umekuja. Sasa pale unapopata mufaja surprise ambayo kwamba ulikuwa unaitarajia, huwa unaona raha sana. Lakini yule ambaye kwamba yeye hajajiandalia na mauti, hajaji prepare vizuri na mauti, wakati anapopata ile surprise huwa yampa dhiki, huwa yampa shida. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea wale watu wabaya kumwambia Mtume, fadharuhum yakhudhu, waate wao wavame, wajisahauzishe, wayalabu, wacheze, wafuate vipindi, wafuate mipira, wafuate magames, wawe ndani ya masimu wakichezea ma WhatsApp, ma Twitter, ma Instagram, ma Facebook, wate wao wavame tu homo ndani ya magrupu, hata yulaqu yawmahum alladhi yuadun, mpaka watakutana na ile siku walikuwa kutwa, kumbe ni hivi sasa itakuwaje? Utajibu, utajipanga, utajua sasa, utalijua jiji hukuliandalia sasa, mshtuka sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu tujiandalie. Mwanadamu bilahdha, mara tujishtukia tayari uko kaburini. Umefika vipi mimi? Ilikuwaje kuwaje? Khalas, wakati umefika. Je, umejiandalia? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Ibn Mas'ud atuambia, aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi, pepo iko karibu zaidi ya mmoja wenu kushinda kisigino cha Kiatu chake. Wanaru mithlu dhalika, hata moto. Manake si kazi kuingia peponi, ni kufa tu. Si kazi kuingia motoni, ni kufa tu. Lakini kazi ni kufanya amali ya pepo. Kazi ni kutoa hata matendo ya motoni. Kazi ni kazi si kufa. Waswahili kuambia kufa si kazi. Kufa mfaradhi. Kufa si kazi, kufa ni faradhi. Lakini kazi ni baada ya kufa. Je, umefanya wewe ya kukutia peponi? Ulikimwabudu Mwenyezi Mungu itakiwavyo? Ulikiata kusengenya? Ulikiata kugombanisha? Ulikiata kula haramu? Ulikiata kunyanyasa watu? Uliata kudanganya watu? Kazi ni kuepuka mambo ya motoni. Huteti, huteteshi, husengenyi, humsikilizi asengenyao, huna chuki, huna hasadi, huna kinyongo, huli mali ya watu, hudhulumu. Hapo ndipo kazi. Kwa hiyo kuingia peponi na kuingia motoni si kazi, ni kufa tu. Lakini kazi ni kufanya kazi ya mambo ya kukuingiza peponi. Kazi iliyoko ni kuacha mambo ya kuingiza motoni. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuingia peponi, atuafikie tuyafanye mambo ya kututia peponi kwa ajili twajiandalia na kwenda kuingia peponi, na tuepushe na moto kwa ajili twajiandalia na kuepuka na moto. Kila amali ya kututia motoni Mwenyezi Mungu atuepushe nayo, na kila amali ya kututia peponi Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo. Hii ni mada ni ndefu, na insha Allah Taala naomba tusichoke nayo, hasa ituweze kutupa vision, tuishi siku zote we are ready. Tujijue sisi tuko katika nuktatul intilaq. Nuktatul intilaq ni starting point, kwamba sisi tuko kwenye starting point. Temu yote firimbi italia kwamba haya, ondokeni, kila mmoja arudi kwao. Insha Allah Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Na mara nyingi mimi hupenda kukariri na neno hili jamanini, husnul khatima sio kufa juu ya mswahafu. Husnul khatima sio kufa ndani ya swala. Husnul khatima sio kufa ndani ya Alkaba. Husnul khatima sio kufa wewe wabusu Hajar al-Aswad. Husnul khatima sio kufa wewe uko Arafa. Husnul khatima sio kufa wewe uko Mina. Husnul khatima ni kufa na moyo wako hauna dhulma, hauna chuki, haukuteta, haukupokonya, haukunyanyasa binadamu yoyote. Binadamu yoyote. Mwenyezi Mungu atujalie kama tulivyokuja safi duniani, hatujui kumtukana mtu, hatujui kumsengenya mtu, hatujui kumteta na mtu, hatujui kumpokonya mtu, hatujui kumdhulumu mtu. Tuondoke na hali hatuna haki ya mtu yoyote insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.